Tufanye vitu vikubwa ambavyo ni kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia mwanzo kwamba tunayo malengo makuu ambayo yanakusudia kuweza kuyafanya makubaliano yetu na ushirikiano wetu yawe mazuri zaidi. Lakini lengo kuu hasa ni kuwa na mwongozo wa ushirikiano katika sekta ya kilimo mazao ili kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko kwenye sekta ya kilimo ambayo yatakuwa ni endelevu. Na ndio maana nasema kwamba leo tutasaini makubaliano na makubaliano yatakuwa ni ya miaka mitano mitano, lakini tunaamini kwamba baada ya kipindi cha miaka mitano tena tutakaa pamoja, tuangalie, tufanye tathmini vitu gani vizuri tumevifanya, na pengine pale kama kuna mambo mengine ambayo tujaenda vizuri, itakuwa nafasi nzuri sisi ya kuweza kurekebisha. Lakini nia ya Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha ya kwamba haya mahusiano mazuri sasa ambayo yanazidi kujengeka katika pande zote mbili, basi yanakuwa ni mahusiano endelevu, kwa maana haya mahusiano yaweze kudumu. Lakini lingine katika hilo ni kuangalia mabadiliko hayo yawezeshe sekta ya kilimo mazao kuchangia kwenye uchumi wa nchi na pato la taifa kwa ujumla, kwamba haya mazuri ambayo yatakuwa yanapatikana basi yaweze kuinua pato la taifa na hatimaye siku ya siku sasa zile fedha zinazopatikana ziweze kumuinua kila Mtanzania kwa jinsi ambavyo zitaweza kupatikana. Yapo maeneo ya ushirikiano kwamba tutakapokuwa sasa tumesaini mkataba JKT pamoja na wizara, kuna maeneo yafuatayo ambayo tutakuwa zaidi ndio tumejikita katika hilo. Na ili kuweza kufikia dhamira kuu ya makubaliano, wataalamu pamoja na sisi viongozi tumekubaliana na kuchagua maeneo yafuatayo kuwa maeneo mahususi ya ushirikiano kama ifuatavyo. Kwanza ni teknolojia bora za uzalishaji wa mazao ambao tutaweza sasa kushirikiana katika maana hiyo kwamba tuone sasa hizi teknolojia hizi tunazo katika uzalishaji wa mazao, tuwe na teknolojia zinazoendana na wakati. Na sisi Wizara ya Kilimo sisi ni mahiri katika mambo ya teknolojia. Sasa ule umahiri wetu tulionao tuutumie sasa ili tuweze kuungana pamoja na wenzetu wa JKT ili siku ya siku sasa kila tunachokifanya tuwe tunaendana na teknolojia mpya ambayo iko sokoni. Lakini la pili katika maeneo ya ushirikiano ni kujenga uwezo wa kusambaza teknolojia za kilimo bora na huduma za ustawi wa mazao au huduma zetu kule mashambani. Tunapokuwa mashambani lazima tuone namna gani tutakavyoweza kujenga uwezo. Lakini zaidi ni huduma za kitaalamu za umwagiliaji na miundombinu ya kilimo, kama nilivyosema kwamba kwa kupitia Tume yetu ya Taifa ya Umwagiliaji tutafanya pamoja katika masuala mazima katika hilo eneo. Lakini zaidi eneo lingine la nne ni utafutaji masoko kwa mazao ya kilimo na bidhaa zake, kwamba haya mahusiano yatasababisha JKT waweze kuzalisha zaidi, lakini wakishazalisha hiyo haya mambo watakayokuwa wameyazalisha kwa maana ya mazao yataenda wapi? Sasa kwa pamoja sisi na wao tutajenga mahusiano mazuri ya kuweza.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, napenda niseme kwamba siku ya leo ni siku muhimu sana, hasa kwa upande wetu sisi Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu tunapokea vijana wa kujitolea ambao wametoka pande zote za Tanzania yetu. Kwa hiyo wanapokuwa ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, elimu ya kilimo wanayoipata na baada ya kumaliza mkataba wa miaka miwili ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, wanarudi mikoa waliotoka na wilaya waliotoka. Kwa hiyo kwa fursa hiyo basi watakuwa wawakilishi wazuri wa Jeshi la Kujenga Taifa katika maeneo waliotoka, kuelimisha wale wenzao ambao kupata bahati ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya manufaa ya taifa kwa ujumla.